Hakuna kitu kizuri kama kuona familia ikiwa pamoja, hasa katika kipindi hiki cha holidays, yani kipindi cha mapumziko hiki. Watu wengi wanatumia kipindi hiki kuwa karibu na familia zao, na ukiangalia kuonyesha upendo, kuwajali, kwa sababu mwaka mzima watu wanakuwa busy katika kutafuta riziki, lakini pia katika shughuli mbalimbali za kuendeleza na kujenga hili taifa. Kwa upande wa Konde Music Worldwide, wao wamefanya kitu kwa namna ya tofauti sana. Kwanza, moja kati ya kitu ambacho watu wengi kimewafurahisha ni jambo ambalo amelifanya Harmonize. Harmonize tunafahamu kabisa ni Muislamu, mtoto wa Kiislamu kabisa. Lakini pia mtoto wake Zuhura kwa vyovyote na yeye atafuata mlengo huo na ni mtoto wa Kiislamu vile vile. Lakini katika kusherehekea ama katika kufurahia hizi siku ama siku kuu za Christmas, Harmonize hakutaka kumwacha mwanaye mpweke. Ameonyesha kitu ambacho ni cha tofauti sana. Kwanza ametoka naye out mara nyingi sana, wamefanya shopping za kutosha akiwa na mwanaye, lakini pia ujumbe ambao aliuandika ndio ujumbe ambao uliwavutia watu wengi sana. Baada ya mapicha kibao aliandika "Happy New Year in Jesus Amen inshallah." Umeona, kwa alichanganya hapa kwamba hakumtenga Mkristo wala hakumwacha Muislamu. Alikuwa amepiga picha 10 akiwa na binti yake. Picha nyingi ni nzuri za kupendeza na zenye mvuto kama unavyoziona. Kilichoandikwa hapa ni kwamba watafikia mwaka mpya kwa neema za Yesu Kristo pale Mwenyezi Mungu atakapowajalia kibali hicho. Lakini hii imetafsiriwa vema zaidi ukipita katika ukurasa wa binti yake pia ambaye ni Zuu Konde, alichapisha ujumbe naye na picha kama 4 hivi ambazo amepiga na Dingile, afa kaandika "You mean a lot to me. I wish you happy holidays with all the happiness in the world daddy." Akamtagi pale Harmonize, "Merry Christmas and Happy New Year." Sasa huu ujumbe kwenye akaunti ya Zuu Konde umejibiwa na watu wengi sana na majibu mengi ambayo yalikuwa yanaandikwa, wanasema ni mtu na baba yake hapo, bado mama yake tu Zuu tunamhitaji. So ni kama Konde Music Worldwide ama Konde Gang FC wameibua kesi tena, wameibua madai ya kumuhitaji ama ya kumuomba zaidi Zuu, Mama Zuu aishi tena na Harmonize ili maisha mengine yaendelee. Tunafahamu hawajawahi kuishi pamoja kama wachumba hivi, spending a lot time kama ilivyokuwa kwa Kajala by the way, labda kwa Brianna ama kwa Sara, haikuwahi kutokea kwa Mama Zuu. Lakini kwa kipindi hiki namna ambavyo Harmonize amekuwa akionyesha upendo kwa mtoto wake, Konde Gang FC wamekuwa wakiliomba hilo. Ukipita kwenye ukurasa wa Harmonize alisema kwamba aliweka hiyo caption pamoja na picha hizo, watu kibao. Mwingine kwa mfano Tex Dula akasema huyu anaitwa Yohana Abdallah Matthew. Umeona namna ambavyo amechanganya pale Harmonize kwamba caption amesema tutaiona mwaka mpya kwa neema za anasema tufurahie kupokea mwaka mpya katika jina la Yesu, lakini kwa neema za Mungu tutauona. Lakini mwingine akasema that's any best bro. Mwingine akasema the caption. Mwingine akasema family portrait. Huyu ni Sky Tanzania, Skywalker. Mwingine akasema he bleach kama Pacome. Hao ni wachezaji. Mwingine akasema hapo mzee tufanye tu namna mama arudi nyumbani. Mwingine akasema anasema una matatizo gani kwenye mambo ya makafiri wasemaje inshallah. Da bro, kuna moto. We si lolote si chochote mbele ya Allah. Sasa huyu pamoja na hasira zake alipokea reply kibao kwa sababu amewaita wengine kwamba amewaita wengine kama ni makafiri. Kwa mfano nikisoma baadhi ya comment hapa watu wamemcharukia vibaya sana. Mwingine akasema makafiri waliumbwa na kilichomaliziwa hapo sitopenda kujia. Mwingine akasema jiheshimu wewe. Akasema mbona maskini ndo mna makasiriko kiasi hicho? Mwingine akasema wewe heshimu dini za watu. Kafiri unamhitaji kafiri? Kwanza kosa la Harmonize ni nini? Kuwasindikiza Waislamu, I mean Wakristo kusherehekea siku yao na mambo mengi kabisa. Comments ni nyingi ambazo zimejibiwa kwenye ile posti ambayo ameiweka Harmonize na zingine za makasiriko kabisa. Mwingine akasema if Jesus was dead in Muslimabad it's wako Mungu na kufa, God can never die. Umeona, akaandika hivyo. Mwingine, kila mtu na mtazamo wake. Huyu nimependa huyu hapa anasema Anasema ukisoma maoni ya watu kwa umakini, kinachoonekana ni vita kati ya Uislamu na Ukristo. Sawa, sijui sana kiundani kuhusu dini, ila naelewa kuhusu imani na watu. Watu wanajaribu kutishiana kuhusu adhabu za Mungu, lakini sijajua kama ni kweli maandiko yamekataza kuamini dini nyingine au yameruhusu kukashifu dini nyingine. Kama sisi ni wa Mungu mmoja, mapigano yanatoka wapi? Vita inatoka wapi? Yakobo 4. So huyu naye amekuja katika ujumbe ule ule na anasema Waislamu wachache ni wabaguzi, walio wengi ni wasomi na waelewa. Mbona Wakristo tunasherehekea Eid? Mwacheni Harmonize. Mwingine akasema anyway, mwingine akasema Harmonize, ulichokifanya ni kitu kizuri sana, una mashabiki wengi wa Kiislamu pamoja na Wakristo. Hii ni imani tosha kwako kwamba utaenda kuchota wa mashabiki wa aina yote, na ndiyo maana hata ulipofanya ile gospel watu hawakukuacha, bado waliendelea kusimama na wewe kwa sababu unajali hisia za mashabiki zako. Mwingine akasema usimshirikishe Allah, unafeli sana. Kama umeamua kuwa upande mwingine basi baki huko bila kumshirikisha Allah na vitu vya kijinga. You see? Kama ninavyosema wengine na makasiriko yao yanaendelea hapo. Lakini huyu akasema binafsi sioni chochote katika kitu alichokiandika, ama wala sitaki kujua chochote, ila ninachoona ni upendo wa familia, baba kwa mwanae, wakipendezana kabisa na kufurahia siku yao. Binafsi ninapenda ningeona upande wako wa kulia hapo ama kushoto awepo mama mtu, alafu Zuuh akawa katikati. Lakini wewe ndio unayejua zaidi na unafahamu ni nini kinachoendelea. Hongera, hongera. Aisee, wabongo bwana. Tanzania ni nchi pekee ambayo ukitaka kufa kwa stress basi umejitakia, lakini burudani ziko everywhere. So ni maoni tofauti tofauti. Kikubwa tu ambacho mimi nimekiona ni baadhi ya Konde Gang FC Die Fan ambao wanatamani kumuona Mama Zuuh akiwa amesharejea katika ukanda wa Konde Music Worldwide. Lakini pia nimeona wengine wakimlaumu Harmonize kwa kusherehekea Christmas, huku wakisema yeye ni kama anapotosha imani ya Kiislamu, lakini pia anaharibu imani ya dini ya Kiislamu. Binafsi sitaki kuweka comment yoyote hapo kuhusiana na kitu kinachoitwa dini, labda naomba nikusikie wewe ndugu mpenzi mtazamaji utakuwa na maoni gani. Lakini ningependa tujikite zaidi katika hizi picha ambazo zinamuonyesha Mwamba akiwa anafurahi na mwanae, lakini pia wakiendelea kuonyesha watu kwamba maisha lazima yaendelee, lakini pia wakionyesha dhahiri kwamba kuna umuhimu mkubwa wa kushirikisha watu wengine katika sikukuu kama hizi na kushirikishana, kwa sababu sisi wa Tanzania ni wamoja na siku zote tunafanya mambo yetu kwa pamoja. Hii ni Hatua TV. Maoni yako ni muhimu zaidi, usisahau kusubscribe na kuacha comment yako hapo chini. Instagram lakini pia Facebook page yetu ni Hatua TV. Hatua TV with you everywhere.